Tungelipenda leo Watanzania wafahamu kuhusu masuala ya ufanyikaji wa mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Ninyi mnafahamu ulifanyika tarehe 7 na tarehe 8 Oktoba mwaka wetu huu wa 2020. Katika mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi ambao ulikuwa na jumla ya watahiniwa 1,023,950 waliokuwa wamesajiliwa kufanya mtihani huu. Na mtihani huu wa kumaliza elimu ya msingi ulifanyika katika jumla ya shule za msingi 17,329. Tulitaka tuwahabarishe Watanzania kuhusu hali ya ufanyikaji wa mtihani huo wenyewe ulivyokuwa ukifanyika. Niseme tu kwa ujumla, mitihani hiyo ilifanyika vizuri, kwa amani na kwa utulivu. Tuliwaomba Watanzania wajaribu kuheshimu maeneo ya kufanyia mitihani hiyo ili watahiniwa wetu, wanafunzi wetu wa darasa la 7 wafanye mitihani ile kwa amani na utulivu, na Watanzania walifanya hivyo. Ndio maana mmeona ninyi wenyewe katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mitihani hiyo tarehe 7 na tarehe 8 na wakati wa maandalizi hatukuwa na purukushani za hapa na pale, na hivyo mitihani hii ilifanyika na watoto wetu walifanya kwa amani na utulivu. Kwa baraza linawapongeza sana Watanzania kwa kuitikia wito wa kuwafanya vijana wetu wafanye mitihani hiyo kwa amani na utulivu. Kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa na za halmashauri zilipewa dhamana kwa mujibu wa sheria kusimamia uendeshaji wa mitihani hiyo katika maeneo yao ya utawala. Nitoe taarifa, kamati hizo zimefanya kazi vizuri sana. Katika mkutano wake uliofanyika leo, mkutano wa 138, Bodi ya Baraza la Mitihani la Tanzania kwa dhati kabisa imeamua ipongeze sana kazi hii kubwa iliyofanya na kamati zetu za uendeshaji mitihani za mikoa na za halmashauri katika nchi yetu. Kamati zimefanya kazi kwa weledi kiasi cha kufanikisha ufanyikaji wa mitihani hii ufanyike kwa kuzingatia kanuni za mitihani. Pamoja na kazi nzuri iliyofanywa na kamati zetu za mikoa na halmashauri, tunayo matukio machache yaliyojitokeza wakati wa ufanyikaji mitihani katika shule 38 kati ya shule 17,329 ambayo yalileta dosari kidogo ya kiudanganyifu katika mitihani hii ya darasa la 7 katika maeneo hayo ya shule 38. Idadi hii ya shule zilizokumbwa na dhahama hii ya kiudanganyifu ni ndogo sana, ni kama asilimia 0.2 ya shule zote zilizofanya mitihani. Na shule hizi zilizojikita kwenye udanganyifu zilisababisha wanafunzi 1059 kufanya udanganyifu kutokana na uzembe ama kwa makusudi ya ukiukwaji wa kikanuni uliofanywa na baadhi ya wasimamizi wetu, walimu wakuu na baadhi ya waratibu elimu kata katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Nitatoa mifano michache kuhusu baadhi ya matukio tu yaliyojitokeza kwa kuyagawa katika makundi kama matatu. Kwanza, lipo kundi ambalo baraza lilipokea taarifa kutoka kwa Watanzania. Tulikuwa tumewaomba, kama mtakumbuka, kabla ya mitihani kwamba Watanzania watupe taarifa pale wanapoona kuna mtu ama kikundi cha watu kwa makusudi kinataka kuingilia kuharibu mitihani ama kuingiza watahiniwa katika udanganyifu, ili tuweze kuchukua hatua za makusudi. Sasa Zipo baadhi ya shule ambazo Watanzania waliweza kutujulisha vizuri juu ya matukio yaliyokuwa yanaendelea katika vijiji vyao. Kwa mfano kule Gairo, halmashauri ya Gairo Morogoro, usiku wa tarehe 7, usiku wa kuamkia tarehe
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.